Kwa kweli nashukuru kwanza, wanasema Waingereza sijui the good beginnings makes a good ending. Nashukuru kwa kuanza vizuri na Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee vizuri ili tufikie mwisho mzuri. Naam. Nashukuru sana kabisa kwa hili matokeo ya leo.
Na timu mpya lakini imeonekana kucheza vizuri leo, nini kimpelekea mafanikio haya?
Kwa kweli ni morali ambayo niliwapa wachezaji wangu kuonesha kwamba na matatizo yote ambayo tuko nayo tushikamane ili tuweze kupata pointi tatu za leo, tuanze vizuri.
Lakini mwalimu, ukiangalia sehemu ya midfield kuna wakati inapotea na tatizo ni nini pale katikati?
Tatizo ni kwamba combination haijawa sawa sawa, kwa sababu nimeshaona, angalia mechi zote zetu tumefanya mechi nne, kwa hiyo combination ya 6 na 8 na 10 na 9 haijawa nzuri. Ndio niko najaribu namna gani ya kutafuta combination nzuri ambayo tutakuwa tena hatukatiki mapema.
Mnajipanga vipi kuelekea sasa maandalizi mchezo ujao?
Kwa kweli tunajipanga, tunaendelea kujipanga vizuri kwa sababu tuko na wachezaji kama zaidi ya watano mambo yao hayajawa sawa sawa kuhusu mambo ya ATC. Kwa hiyo mambo wachezaji watatu mambo ya ATC na wengine bado walikuwa hawajawa sawa sawa. Kwa hiyo nategemea mechi zijazo, kwa sababu tutakuwa na muda mrefu hapa katikati kwa kusema tufikie kucheza mechi ya pili, tutapata nafasi ya kujiandaa vizuri. Naam.
Kikubwa tumepoteza mchezo kama unavyosema, na historia unasema ndo mara ya kwanza, lakini tumepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini ni sehemu ya mchezo. Siwezi kuwalaumu sana vijana kwa sababu wamefanya makosa na ndio yametugharimu tukapoteza hizi pointi tatu muhimu katika uwanja huu.
Ni sehemu gani ambayo timu yako ilionekana kushindwa kufanyia kazi vizuri na kupoteza mchezo wa leo?
Siwezi kusema sehemu gani kwa sababu magoli tukifungwa tunafungwa timu nzima, na kama unavyoona magoli yamepatikana kwa mipira mirefu tu ambayo ilikuwa imepigwa, lakini organization ya defense haikuwa nzuri na communication, kwa hiyo ndio maana wakaruhusu magoli yale. Lakini magoli mepesi kwangu mimi nasema hatujawahi kufungwa magoli mepesi kama ni magoli mepesi kusema kwa upande wangu.
Mipango yenu kuelekea michezo ya mbele, ukilinganisha huu ni mchezo wa kwanza.
Ligi inaendelea, la mechi iko mbali kidogo, nafikiri tunarudi, tuna muda wa kujipanga na kuendelea na ligi kwa sababu mechi iko mbali sana, tarehe 17 kama unavyoona ni muda mrefu sana. Kwa hiyo upo muda wa kurekebisha makosa ambayo kwa yametokea hapa, kwa hiyo na tukaendelea na ligi vizuri tu.
Hayo ndiyo maneno ya makocha wa timu zote mbili baada ya dakika 90 kumalizika katika uwanja wa Samora. Ulikuwa nami za Moyoni Mbwale, lakini nyuma ya kamera ni Peter Sawe. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza upate taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea za kimichezo, lakini pia taarifa zingine za kijamii.